Ni kukutana na kukumbushana yale yanayotuhusu kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya yetu ya Kondoa na hasa sisi wa jimbo la Kondoa. Hiyo ndio lilikuwa lengo kubwa kabisa, na kubwa linalotuhusu kwa sasa ni uchaguzi, na hasa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwenye jimbo letu la Kondoa tunavyo vitongoji, tunavyo vijiji ambavyo sisi kama walivyosema viongozi wangu, sisi ndio muhimili wa nani akawe mwenyekiti wa kitongoji, nani akawe mwenyekiti wa kijiji. Sisi ndio muhimili, kwa sababu kati ya hawa wote ni sisi wenye viti wa mashina ndiyo tunajua nani ni nani kwenye shina langu, nani tukimsimamisha atakitafutia kura Chama cha Mapinduzi kwa jina lake tu bila kulazimisha. Hakuna mwingine anayejua ndani ya taifa letu isipokuwa ni wenye viti wa mashina. Nikasema kwa ukubwa huu, kwa uzito huu wa viongozi wangu hawa wa Chama cha Mapinduzi, mimi ni nani basi hata nisikutane nanyi ili tuseme kwa pamoja, mabalozi woye, mabalozi woye, CCM woye! Ndugu zangu, ukisoma katiba ya Chama cha Mapinduzi, mwanzo kabisa imetueleza ni yapi madhumuni na lengo kuu la CCM. Yapi madhumuni na lengo kuu la CCM? Tukaambiwa madhumuni na lengo kuu la CCM ni kushinda katika uchaguzi wa serikali kuu na serikali za mitaa Tanzania bara na Zanzibar, ili kuunda na kushika serikali kuu na serikali za mitaa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande mmoja na Zanzibar kwa upande wa pili. Hii ni katiba ya Chama cha Mapinduzi inatuambia hayo. Hilo ndilo jukumu na ndilo lengo kuu la chama chochote kile cha siasa. Lakini ni nani wa kutupeleka huko? Ni nani wa kutufikisha huko? Si mwingine, kama nilivyotangulia kusema, ni mwenyekiti wa shina. Mwenyekiti wa shina ndio mwenye jukumu hili kubwa la kukifanya Chama cha Mapinduzi kiweze kushinda, kiweze kushika dola ndani ya taifa letu. Kwa nini ni yeye? Ni yeye kwa sababu moja tu. Sisi wote hapa na vyeo vyetu vyote, hakuna mwenye jukumu la kujua nani kalala kwenye nyumba A isipokuwa ni mwenyekiti wa shina. Nani anajua leo tumepokea mgeni gani, wa aina gani, na kwa nini kaja kwenye kijiji chetu, kwenye kitongoji chetu? Si mwingine, si mwenyekiti wa kitongoji, si mwenyekiti wa serikali ya kijiji, hapana, ni mwenyekiti wa shina. Mwenyeviti wa mashina oye! Nguvu yenu ni kubwa sana. Umuhimu wenu mliopewa na Chama cha Mapinduzi ni mkubwa sana. Nilitamani nitangulie kusema haya maneno ili tutambue sisi ni akina nani na dhima kubwa tulionayo kwenye mabega yetu kwa wananchi wa Tanzania. Nasema kwa wananchi wa Tanzania na sio wana CCM peke yake, kwa sababu sisi ndio tuna jukumu La kusema nani awe kiongozi kwenye kitongoji chetu, kwenye kijiji chetu na kwenye jimbo letu na hatimaye ndani ya taifa letu. Nimshukuru sana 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 Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwanza kwa kuendelea kutuamini sisi Wanakondoa, tunamshukuru sana. Ameendelea kutuamini Daktari Samia Suluhu Hassan na mabadiliko aliyoyafanya wiki hii kwenye baraza lake la mawaziri, akatuamini tena na sasa akatupeleka kwenye ofisi ya makamu wa rais kushughulikia muungano na mazingira. Tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuamini. Ametuamini sisi wenye viti wa mashina kutoka jimbo la Kondoa, kwa sababu ni nyinyi ndio mlizotafuta kura za Ashatu Kijaji Kondoa. Nyinyi ndio mliomkubali Ashatu alipokuja kujitambulisha kwenu kwamba ana dhamira mtoto wenu ya kugombea ubunge jimbo la Kondoa. Mkamwamini, mkamwamini, mkamchagua kuwa mbunge wenu. Hicho ndio cheo mlichonipa. Mkanipa kwa miaka mitano ya kwanza 2015 2020, mkanipa kwa mara ya pili 2020 2025. Nyinyi wenye viti wa mashina. Na Mheshimiwa Rais wetu akawaambia wenye viti wa mashina wa jimbo la Kondoa, mmeniletea mtu sahihi, mmeniletea mtu makini na waamini. Kwa imani hiyo ni ya kwenu. Imani hiyo ni ya kwenu. Mimi ni wakala tu wenu nyinyi wenye viti wangu wa mashina. Ninachowaahidi mimi kama Ashatu mtoto wenu mliyezaa na kusomesha na kulea, nitaendelea kuitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na uadilifu wa hali ya juu kwa weledi wangu wote mlionisomesha mpaka nikawa kwenye level hiyo, mimi mtoto wenu. Nawaahidi nyinyi sitowaangusha, na muahidi Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, sitomwangusha, na Mwenyezi Mungu anisaidie. Hiyo ndiyo nilitamani ya pili niseme kwenu, ili mjue thamani ya nguvu yenu mlioiweka mwaka 2020 mlipopita kwenye mashina yenu yote, mkapita kwenye matawi, mkapita kwenye kata, mkiwaaminisha Wanakondoa Ashatu ni chaguo sahihi, na waahidi utendaji mwema, utendaji uliotukuka, ili tuendelee kuaminiwa na Watanzania. Ndugu viongozi wangu, kwenye viti wa mashina jimbo la Kondoa, ametoka kusema mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa, uchaguzi wa mwaka 2020 kwetu sisi mkoa wa Dodoma, wananchi waliojitokeza kwenda kupiga kura ni 20% tu ya wale waliojiandikisha, sio ya Wanakondoa wote. Kwa sababu waliojiandikisha sio Wanakondoa wote, ni wale waliojiandikisha tu, 20% tu. Hawa 80 wako wapi? Kwa nikawa natamani pia kwenye kikao chetu cha leo tujikumbushe, na tumekumbushwa majukumu yetu. Mimi mwenyekiti wa shina ndiye ninayejua Kwenye shina langu kuna wananchi wangapi kati ya wanakondoa 244,854 tulio nao? Kwa sababu kwenye sensa ya mwaka 2022 sisi jimbo la Kondoa tuko 244,854. Sasa ni jukumu la kila mwenyekiti wa shina kujua kati ya hawa 200,000 wangapi wapo kwenye shina langu, wangapi wako kwenye shina langu, na kati ya walio kwenye shina langu wangapi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu nimesema mwanzo, ni wewe mwenyekiti wa shina ndio unayetakiwa kujua kila anayelala kwenye nyumba iliyopo kwenye shina lako. Kati ya waliopo kwenye shina langu wangapi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi? Wangapi wanatamani kujiunga na Chama cha Mapinduzi? Na kwa nini hawajajiunga mpaka leo? Sio jukumu la mwenyekiti wa kitongoji, hapana. Ni jukumu lako mwenyekiti wa shina. Alafu kati ya hawa waliopo kwenye shina langu ni wangapi? Kwa sababu unaweza ukawa na wote 200,000 wako kwenye shina lako moja, lakini kama hawana, tunaita kichinjio, si ndio? Kama hana kichinjio, hana kadi inayomruhusu kwenda kupiga kura, huyo ana faida kwetu? Hana. Kwa hiyo ukishawajua wangapi, wangapi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wangapi wana vichinjio, wangapi wana kadi za kwenda kupiga kura. Ukishawajua hao, sasa unajiuliza, kati ya hao wenye kadi za kupiga kura, wangapi kwenye shina langu walienda kupiga kura 2020? Sasa kama ni 20%, ina maana kati ya watu 10 ulionao kwenye shina lako walienda kupiga kura watu wawili. Umeona hatari iliyopo? Wameenda kupiga kura watu wawili. Hatari hii. Hii ni hatari kwetu. Kwa nini wawili? Hakuna mwingine anayetakiwa kujibu zaidi ya mwenyekiti wa shina. Itambue nafasi yako mwenyekiti. Itambue nafasi yako wewe mwenyekiti. Hawa 8 kati ya 10 ambao hawakwenda kupiga kura, hivi nimewatambua? Maana huwezi kujua kwa nini hawajaenda kupiga kura kama hujawatambua, si ndio? Kwa jambo la kwanza, kati ya watu 10 kwenye shina langu, wawili wameenda kupiga kura, 8 hawakwenda kupiga kura. Na wajua, nikisha wajua nijue sababu iliyowafanya wasiende kupiga kura. Na hawa ni wale wenye kadi za kupiga kura. Na tume yetu ya uchaguzi sasa iko kwenye ratiba ya kuboresha daftari la wapiga kura. Kwa tusipokuwa na hizi takwimu, viongozi wangu, zile zilizotuadhibu 2020, hatutoweza kujipanga 2024. Maana lazima tuanze na msingi wa serikali. Msingi wa serikali ni serikali za vitongoji na vijiji. Ukipoteza kitongoji kimoja umetikisika tayari, si ndio ndugu zangu? Ukipoteza umetikisika tayari. Hatuwezi kuzipata mpaka tuwe na takwimu sahihi kwenye shina langu. Mimi ni mwenyekiti wa shina namba 1. Wananchi wangu wako 20. Kati ya 20 wanachama wa Chama cha Mapinduzi 15. Kati ya 15 watano tu ndo wana vichinjio. Hujapigwa bado? Haushapigwa. Hayo uchaguzi ni hesabu ndugu zangu. Uchaguzi ni namba. Ukiacha nao wanaozunguka zunguka kuchafua hali ya hewa huko, unawaangalia hivi hao wanaelewa maana ya uchaguzi kweli? Uchaguzi namba ndugu zangu. Huna namba unazunguka unatupotezea muda.
Wanatupotezea muda. Namba, unazo namba? Na wakutupa namba sahihi ni wenye viti wa mashina. Na nilikuwa napambana wiki nzima ina katibu wangu hapa. Naomba kujua idadi ya wenye viti wa mashina kwenye jimbo la Kondoa. Yaani yeye mwenyewe anapata tabu kuijua. Umeiona hiyo? Kwa nini katibu anapata tabu? Ni kwa sababu sisi wenyewe tumeshindwa kutambua majukumu yetu. Lakini tungetambua mwanzo, tukaifanya kazi yetu, mwenyekiti wa shina anatakiwa kuwasiliana moja kwa moja na katibu wake. Tumeelewana sawa sawa? Kwa hilo ndilo ambalo nilitamani ndugu zangu, tunapokutana tuseme kwa pamoja. Au wapiga kelele au wasitusumbue.